Tumbo la nyangumi. Hakuwa anataka kwenda Ninawi. Akapanda akimbilie Tarshishi, kamezwa kwenye tumbo la nyangumi. Yumo mle nyangumi anatembea naye. Ndivyo leo shetani amemeza ufahamu wa watu, amemeza akili za watu, amemeza mali za watu, amemeza baraka za watu. Watu wanaishi katika hali ya uduni na umaskini. Lazima umwambie shetani, tapika, achia. Lazima aachie. Lazima aachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Aachie uzao, asimeze watoto, asimeze ufahamu, asichukue akili ya watoto, asiwafanye watoto kuwa wajinga. Asilete laana na umaskini nyumbani, hapana. Lazima aachie, kwa sababu sisi kwa kupigwa kwake Yesu, ukiwa mcha Mungu, una Yesu Kristo, baraka za Bwana zipo. Yesu mwenye uweza, Yesu mwenye nguvu, Yesu mtawala wa dunia hii, Yesu mtawala wa mbinguni, Yesu mtawala wa maeneo yote, Yesu muumbaji wa kila kitu, Yesu aliyeumba ulimwengu huu, Yesu aliyeumba utajiri na baraka na vitu vyote, Mwokozi mwenye uweza. Nyenyekea. Jifunza kunyenyekea mbele za Mungu. Jifunza kumheshimu Mungu. Usije ukamezwa na adui. Usije ukamezwa. Maana anatafuta nani anayezubazuba, nani mwenye mashaka, nani mwenye woga, nani asiyeamini, nani anayemkataa Yesu, nani? Nani anatafuta, anazunguruka, anazunguka, anatafuta ameze kazi zako, ameze utajiri wako, ameze. Kwa jina la Yesu lazima tuache. Mamlaka tunayo kupitia Yesu Kristo. Ndio maana mtu aliye ndani ya Kristo Yesu hawezi kubabaishwa, hawezi kutishwa, hawezi kuogopa chochote. Ndio maana Bwana anataka tunyenyekee chini ya mkono wake ulio hodari. Ukinyenyekea kuna kuinuliwa. Tukinyenyekea kuna kukwezwa. Tukinyenyekea kuna kushikwa na mkono na Mungu na kuinuliwa na Mungu na kubarikiwa. Ndio maana leo mtu anapoamua kuokoka, wanabaki wanasema tutampa siku, tutaona kama atamaliza mwaka, mwaka unakatika. Kama atamaliza miezi 6 inakatika. Kama atamaliza mwisho wanakata tamaa, kwa sababu wanajaribu kufuatilia kama Farao alivyojaribu kufuatilia mapito ya wana wa Israeli. Walipotoka Misri akajaribu kuwafuatilia. Akafuata nyuma, akafuata nyuma. Wanaangalia, wanaona msafara wa Farao ule kule unakuja. Huku wanakimbia wanaenda, huku wanatembea wanaenda. Kumbe kuna Farao na majeshi yake anakuja. Walipofika pale, wamefika kwenye ile bahari, huku milima, huku milima, nyuma kuna majeshi ya Farao yanakuja, mbele kuna bahari. Watu wanamlilia Musa, e Musa, e Musa, e Musa, kwa nini umetutoa? Musa na yeye akaenda kwa Mungu, wanapasiana shuti. Wana wa Israeli wanamkamata Musa, maana ndiye wanayemuona. Musa na yeye anakumbuka huyu Mungu ndiye alitenda muujiza mbele ya Farao. Huyu huyu Farao nyoka zake zilishamezwa. Ndio huyu huyu Mungu alitenda muujiza, vyura vikajaa kwa Farao. Ndio huyu huyu Mungu aliyetenda miujiza, nzi nchi nzima. Ndio huyu huyu Mungu aliyetenda muujiza, maji yakageuka kuwa damu. Ndio huyu huyu Mungu aliyetenda muujiza, chawa zikatokea kwenye lile taifa. Mapigo yote 10 akarudi kwake. Wewe Mungu uliyetenda miujiza, lazima ukumbuke matendo makuu ambayo Mungu amewahi kukutendea, ambayo Mungu amekwisha kuyafanya. Alipoenda kwa Mungu, Mungu akamwambia Musa, usinililie mimi. Kwa nini unalia? Nimekupa mamlaka. Una nini mkononi? Ile fimbo iliyomeza nyoka za wachawi, ile fimbo iliyomeza zile nyoka, vile vijoka vidogo vidogo, miujiza ya shetani ikamezwa. Sikiliza, miujiza ya shetani yote ni feki. Muujiza original ni miujiza ya kimungu peke yake. Mungu anamwambia Musa, inua fimbo yako. Akainua.
Bahari akaipiga. Alipopiga ile bahari, maji yakagawanyika. Mungu akatengeneza lami, akatengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Nataka nikwambie, usikate tamaa. Mungu anaweza kutengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Anaweza akatoboa hata ukuta tukapita. Anaweza akatoboa hata jiwe tukapita. Maana miujiza haipo kwa ajili ya shetani, miujiza ipo kwa ajili ya watu wamwamini Mungu. Piga maji akayapiga, barabara ikatokea, wana wa Israeli wakaanza kuvuka, na Mungu naye ni mwaminifu. Halafu Mungu akatenda muujiza, akayashika alipolichungulia kutoka mbinguni. Kumbuka Mungu ana macho, anaona. Alipochungulia jeshi la Wamisri na lenyewe lilipokuja, wakakuta wana wa Israeli wako mbele wanavuka katikati ya bahari, na Farao na yeye na majeshi yake wakaingia, wanawafuatia wana wa Israeli. Mungu alipochungulia wakaona, aha, wamepita kwenye mapito yasiyokuwa yao, wamepita kwenye njia zisizokuwa zao. Bwana akakamata matairi ya magari yao, akakamata miguu yake. Na Bwana akamate miguu ya maadui wanaokutesa, wasikutese tena katika jina la Yesu. Bwana akamate uweza wao, Bwana akamate matairi yao, Bwana akamate fisi zao, Bwana akamate kwa jina la Yesu aliye hai. Wazunguke usiku kucha wasikufikie, watembee wasikupate, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akayashika matairi yale, wakaona wanakimbia, kumbe wamekamatwa bila kujua, wamekamatwa bila kuelewa. Wana wa Israeli wakavuka mpaka yule mtu wa mwisho. Walipokwisha kuvuka, Bwana akalichungulia jeshi, ndio limefika katikati sasa, wanawafuatia wana wa Israeli. Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako. Akainyosha fimbo yake, akayapiga tena yale maji, yale maji yakarudi, yakawafunika, yakafunika magari yao, yakafunika farasi zao, yakawafunika wenyewe, wakaangamia. Na Bwana anyoshe mkono wake, maadui wanaokukimbilia, wanaotufuatia nyuma, waangamize wote katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini waliangamia? Kwa sababu walipita mapito yasiyokuwa yao. Walipita mapito yasiyokuwa yao. Nataka nikwambie, mapito yako mtu wa Mungu ni ya kwako. Bwana atatokezea njia. Farao ajapo kufuatia hawezi kutupata kwa jina la Yesu. Biblia inasema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka utahukumu kuwa mkosa. Maana huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yake inayotoka kwake yeye Bwana, asema Bwana wa majeshi. Hebu maadui wote wakaangamie mbele yako katika jina la Yesu. Maadui wote wakateketezwa mbele yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliangamia kwa sababu walipita mapito yasiyokuwa ya kwao, wakamezwa na bahari, wakaangamizwa na bahari. Asubuhi panapambazuka, wanaona mizoga ya Wamisri inaelea, wanaona mizoga ya Wafilisti, mizoga ya farasi inaelea, wanaona magari yao yamezama, na magari ya Wamisri yalikuwa yametengenezwa kwa gharama kubwa. Kumbuka Misri ilikuwa ni dola ya kwanza kutawala dunia. Misri aliwika, akawa na jeuri, akawa na kiburi, dola ya kwanza kutawala dunia. Lakini Mungu akaipiga, akaimaliza kwa sababu ya kuabudu miungu na mashetani, kwa sababu ya kuabudu. Walimezwa taifa na mashetani, walimezwa kwenye tumbo la shetani. Badala wa muabudu Mungu wakajikuta wanaabudu sanamu. Hebu kimbia mtu wa Mungu popote ulipo, usije ukamezwa kwenye tumbo la shetani, usije ukamezwa na kuangamizwa. Kwa hiyo tunaona Mungu anatenda muujiza. Nataka nikwambie, mapito yako hakuna awezaye kuyapitia. Wakijaribu kuyapita mapito yako wataangamia. Wakijaribu kupita, maana hakuna muujiza kwa shetani. Kwa shetani hakuna wokovu. Muujiza ni kwa ajili ya watu wa Mungu peke yake. Muujiza ni kwa ajili ya Bwana peke yake.
Kwa hiyo wakajaribu kupita mapito yasiyokuwa yao, wakajaribu kuiga kupita kwenye muujiza. Ule muujiza, ile barabara ilitengenezwa kwa ajili ya wana wa Israeli, haikutengenezwa kwa ajili ya Wamisri, haikutengenezwa kwa ajili ya majeshi ya Farao. Hapana, ilikuwa ni special. Na ndio maana ushindi wetu Bwana anamtengenezea kila mmoja njia ambayo anajua atapitia na kumvusha kutoka kwenye tatizo. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie. Ukimbie kwa Yesu, usimezwe na shetani. Usimezwe kwenye tumbo la shetani. Kimbia, toka huko. Toka huko nje, kubaki kutafuta msaada. Mwingine anakuta anateswa na shetani na anakwenda kutafuta msaada kwa shetani. Biblia inasema hivi, shetani hamtoi shetani. Haiwezekani. Haiwezekani shetani na shetani wakatoana, haiwezekani. Lakini tunamtoa kwa jina la Yesu Kristo. Yawezekana ukawepo umemezwa, mambo yako hayako sawa, adui amekumeza. Hebu katika nafasi hii kwa jina la Yesu Kristo atapike vitu vyako vyote, aviachie, akuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na nitaomba pamoja nawe mahali ulipo, mkono wa Mungu utakugusa. Leo watu wamewekewa visivyotakiwa. Mwingine kawekewa ni uvimbe tumboni, mwingine kawekewa ni mzigo tumboni, mwingine kawekewa sijui mambo gani. Hebu toka huko kwa jina la Yesu Kristo. Hebu naomba tuombe pamoja na wewe. Baba wa mbingu na dunia, ambaye mkono wako Bwana ulifanya hivi vyote vikapata kutokea. Ulimuumba baba yule, ulimuumba kijana yule, ulimuumba binti yule, ulimuumba kila mmoja katika jina la Yesu. Na neno lako ni la kweli, na neno lako Mungu ni uhai, ni uzima, na neno lako Bwana unalitimiza. Hebu katazame toka mbingu zako teule, angalia aliyemezwa ufahamu wake, angalia aliyemezwa ukamtoe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Aliyeonewa na ibilisi, aliyemezwa katika eneo lolote, kwa jina la Yesu, ambaye uchumi wake umemezwa, uachie kwa jina la Yesu Kristo, ambaye uchumi wake, biashara yake, kazi zake zimemezwa, kwa jina la Yesu ninatamka ziachie, ninatamka adui uachie kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema anatafuta mtu ameze, ninafunga koo lake na kinywa chake, asiendelee kumeza baraka za watu wa Mungu, asiendelee kuwameza watu wa Mungu, hata wale wanaopotea kwa jina la Yesu Kristo wasiendelee kupotea katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, kwa uweza wako waguse, kwa uweza wako Bwana wabadilishe. Ambaye amemezwa kazi zake Mungu, biashara yake, kazi ya mikono yake Bwana ziachiliwe, natamka ziachiliwe katika jina la Yesu. Baba asante, na walete mikononi mwako Mungu walioibiwa afya zao warejeshe, walioibiwa Mungu wa huruma maisha yao yarudishwe kwa jina la Yesu Kristo. Watoka kwenye tumbo la adui katika jina la Yesu aliye hai. Baba asante kwa baraka zako Mungu, natamka baraka, maana Yesu umekuja ili utubariki, nasi tumebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nimebarikiwa na wacha Mungu wako Yesu, tumebarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Lakini wengine Mungu bado wako nje. Yesu wanatendewa haya, adui anameza biashara zao kwa sababu wako nje. Yesu warejeshe kwako, warejeshe ndani, wazione baraka, waone ushindi, waone mafanikio, waone kuinuliwa katika jina la Yesu. Baba, nawatamkia baraka wote, nikiomba neema yako Kristo ikapate kwa pamoja na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu kampe kukukiri na kukuabudu na kukugeukia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki.